الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. من حفظ الحديثين فليقرأ.
عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إياكم الغلو، إنما أهلك من كان قبلكم الغلو في الدين. عن عائشة رضي الله عنها وأم حبيبة وأم سلمة رضي الله عنها ذكرتا كنيسة رضي الله عنهما ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة وفيها تصاوير، وذكرتا للنبي صلى الله عليه وسلم إن أولئك إذا ما
رضي الله عنهما فقال إن أولئك
فقال إن أولئك إذا ماتوا فيه إذا مات فيهم رجل صالح بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور
إذا صور.
أولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة.
جيد. Hadithi ya kwanza hadithi ya Ibn Abbas na akataja faida inda. Alafu hadithi ya pili ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, kisa ya Ummu Habiba na Ummu Salama. Mwenye anakumbuka faida atataja naye. Madha istafadta?
Ghulu imekatazwa
Ghulu imekatazwa na imeangamiza waliokuwa kabla yetu ghulu. Na ghulu ni nini? Kuvuka mpaka kwa kumlaumu mtu ama kumsifia mtu, tumeelewana. Naam. Inapatikana katika al-i'tiqad, inapatikana katika a'mal, aqida. Jana tulijataja, naweza kutaja leo kama faida. Kuna watu wanavuka katika mlango za aqida, wanakuwa na ghulu. Mfano tutawapatia, kuna watu ghalau fil ithbat katika mlango Allah ana sifa, naam, na Allah ana majina subhanahu wa ta'ala, lakini kuna watu wamevuka mpaka katika kuthibitisha. Sawa, tunathibitisha, lakini kuna watu wamethibitisha mpaka wakasema sifa za Allah ni kama ya wanadamu. Hao wamevuka ama hawajavuka? Ikhwa, wamevuka. Tumeelewa? Kama wanasema mikono yangu ni kama Allah, kuona kwetu ni kama Allah, hawa watu wa ghulu hao, ambaye ni mushabbiha mathila. Tumeelewa? Haya, kuna nafi, kukataza. Sisi kuna kitu Allah amesema sio sifa zake, tunamweka mbali nao. Hata kuna watu wakakataa kabisa kuthibitisha sifa kwa Allah azza wa jalla. Maulama akasema ghalau fi nafi, hawa wamefanya ghulu. Mpaka ukimwambia Allah ana mikono, la, Allah anaona, la, Allah anasikia, la. Subhanallah, hii ni ghulu, ghulu. Na ghulu. Hawa wamefanya ghulu wakavuka mpaka wakathibitisha, hata wakafananisha Allah na wanadamu katika ithbat, la. Na hao pia wamekataa mpaka wakakataa hata kuthibitisha ile Allah mwenyewe amejithibitishia. Hawa watu wa ghulu. Na Allah amesema laisa kamithlihi shay, sawa, yani nafsi hakuna afananaye na Allah azza wa jalla katika viumbe yake, lakini Allah amejithibitishia huwa samiul basir. Basi ndio hivyo, takana tufahamu. Haya, katika mlango wa sahaba kuna watu wamefanya ghulu, ahlul ghulu, wakasema mfano Ali hata ndio ilah, ama ndio angetakana apatiwe nubuwa na risala. Kala la la la, yeye ni bora kuliko Abubakar na Umar. Hadha ghulu katika Ali, kama unamjalia ni ilah au ni nabi, huyo mtu ni mtu wa ghulu. Haya, hawa ni watu wa ghulu, kina Marafidha na Mashia. Haya, kuna wengine watu wa ghulu pia wamevuka mpaka wakawakufurisha masahaba na kuwaita wanafiki ila ghairi dhalika. Wamevuka mipaka ya ikhwa, wamevuka mpaka watu wa ghulu. Naam, Rafidha na mfano zao makawari. Tayeb, hayo yote ni katika ghulu. Haya, katika mlango wa qadar, Jabria na Qadaria wote wako na ghulu. Jabria wako na ghulu na Qadaria wako na ghulu. Jabria wamevuka mpaka ya kwamba ghalau fi al-ithbat, tumeelewa, na wale wengine ghalau fi nafs, tumeelewa. Hawa wamekuwa na ghulu, Allah ndio anafanya sawa, na Allah ndio amekadiriwa, tumeelewa. Ghalau fi ithbati af'ali Allah, Allah ndio anafanya sawa, tunakumbuka, tunakubali, tumeelewa. Wallahu khalaqakum wama ta'malu, lakini hao wanasema mimi sina khiyar, nikifanya hivi Allah amenilazimisha, nikifanya hivi Allah amenilazimisha, sina khiyari yoyote. Hadha ghulu, tunaambia hii ni ghulu. Ewe Jabria una ghulu wewe. Qadaria ghalau fi nafs, tumeelewa, au fi ithbati af'ali al-ibad, Hawa Kadaria wanasema mwanadamu anajifanyia kenye anataka bila Allah, wote wanafanya ghulu. Sisi tunasema wama tashauna illa an yasha Allah. Ya kwanza unathibitisha wewe mwenyewe unaweza jifanyia, wama tashauna, una mashia. Tumeelewa? Hawa wamekataza kwa mwanadamu mashia Jibril, na wale wengine tumeelewana, wama tashauna, tumeelewana. Hawa wamevuka mpaka, na wale wengine illa an yasha Allah, Kadaria. Sasa wote wako na ghulu kila mlango ya ikhwa, sawa ni mlango wa iman. Kuna wale ambao wanasema ukifanya maasi unatoka katika Uislamu. Hawa mfano wa kina Khawarij na Mu'tazila, kufanya dhambi hawa wanasema manzila baina manzilatayn Mu'tazila ahlul ghulu, na wale wanasema ni kafir, watu wa ghulu. Na ukufa katika hali kama hiyo wanasema khalidan mukhalladan fi nar. Sasa ndio ifungwe nje huko. Hii ni asla inaanza saa ngapi? Hii yote ni ghulu, barakallahu. Hii yote ni jambo ya ghulu. Upande hii na upande hii zote ni ghulu. Upande hii na upande hii zote ni ghulu. Umeelewa? Katika mlango wa hao wengine ni Murjia na Jahmia, wanasema la yadhuru ma'a al-iman ma'asiya kama la yanfa'a ma'a al-kufri ta'a. Fanya kitu chochote utafanya, wewe kutoka Uislamu. Huwa hakuna kitu kinaitwa nawaqid al-Islam. Haula al-ghulua. Ha, mpaka wanasema ati mu'min mujarrad ma'rifa, mujarrad an-nutq, mujarrad at-tasdiq. La, naam. Wakatoa amal. Na hao wengine wakasema ukifanya kitu yote unakufuru. Hao wote ikhwa wanavuka mipaka. Katika hao kuingiza kila mtu Muislamu, hata mshirikina wanamuingiza Muislamu, na hao wanakufurisha hata Waislamu. Hao wote ni watu wa ghulu ikhwan. Hao wote ni watu wa ghulu. Sufia ni watu wa ghulu. Wanatufu kaburi, wanachinjia wale auliya, wamevuka mpaka, yaabuduna, yarkauna lahum, yasjuduna lahum, yad'una lahum, yadhbahuna lahum, wa yaf'aluna an-nazar, wa yote wanafanyia wasiyekuwa Allah azza wa jalla. Hadha min al-ghulu. Tumeelewana? Hii yote ni ghulu. Katika mlango wa li'tiqad. Batinia wako na ghulu. Kadaria wako na ghulu, wana ghulu. Hii mafiraq zote ni al-ghulu yani. Ghalo katika baadhi ya vitu za i'tiqad. Tumeelewana? Rawafid wana ghulu chungu nzima. Rawafid, tumeelewana? Sasa itakana uelewe hii ndio ghulu na imekatazwa na iliangamiza waliokuwa kabla yetu ambaye ni Mayahudi na Manasara. Lila la natashabaha bihim, tushabihiane nao. Naam.
Aisha radhiallahu anha ambaye amepokea hadithi 1210.
Alfa na alfain, Aisha ni 2000. 2210, si ndio? 2000. Aisha hadithi zake ni 2210. Naam.
Hiyo hadithi ya Aisha, Mtume alimuuliza mwaka 11 Hijiria, akasema hataki mgonjwa mkono.
Naam. Hii kisa ilitokea Mtume sallam akikuwa mgonjwa. Masharahu alhadith wanasema ilikuwa mwaka wa 11 Hijria, wakati wake zake wanamuongelesha Mtume sallam kwa nyumba ya Aisha. Mtume sallam wakati aligonjeka, aliomba wale wanawake wake wengine auguzwe katika nyumba ya Aisha, amalizie muda wake katika nyumba ya Aisha, na wakaridhia. Sasa wale wanawake wake wengine walikuwa wanamfanyia ziara Mtume sallam kwa nyumba ya nani? Aisha. Sasa ndio katika ziara Habiba na Umu Salama wakakuja pale na Aisha anafanyaje? Anawasikia. Hawa walienda Habasha, au Aisha hakuenda kule. Lakini hawa ndio walikuwa na hadithi yale waliona. Sasa Aisha akataja na vile Mtume akaongea salawatu rabbi wa salamuhu wa salamu alayhi. Naam.
Al-Imamu
Al-itra ni kuvuka madh na imekatazwa unavuka katika kusifia. Tumeelewana? Naam. Katika batil. Naam. Hata wale wamesema Isa wanampatia sifa ya uungu au ni mtoto wa Allah ama ni watatu, hiyo yote ni hadha min al-ghulu yani. Isa yeye ni mtume, nabiullah na ni rasul. Naam. Wa alaini Abdullah atani alkitaba ja'alani nabiyya. Ama zaidi ya hiyo la. Yeye ndo analeta mvua, yeye ndo anapatiana, yeye ndo anaokoa, yeye ndo la, hapana, hiyo ni ghulu. Wamefanya hawa watu ghulu kwa Isa alayhi salatu wasalam.
Bila shaka kwa kuuliza kwa hivyo Habasha ni
Naam, al-Habasha.
Ibn Qayyim amesaidisha kuwa Aisha ndio ako na elimu nyingi kushinda Ali.
Ibn al-Qayyim, Imam al-Zahabi rahimahullah.
Watu wenye wanasema haifai kuoa mwezi wa Kaaba.
Hii tashaum ni batil. Kuna watu wanakuambia usioe mwezi fulani, tarehe fulani, mwanamke fulani, angalia jina yako na yake kama iko sawa, hizi kula la yambaghi.
Aisha ndio bibi ya Rasuli ambaye aliolewa kwa bikra.
Naam, bikra. Msalama hajawahi oa bikra kinyume na radhiallahu anha.
Anasema
Nani?
kama ajue mwanamke katika umma Muhammad ama kwa wanawake mutlaka na elimu zaidi.
Nani alisema hiyo kalamu ya Abdullah? Man qala hadha? Man qala hadha? Ha? Abdullah ameleta faida, sijui ametoa wapi. Huyo akhi alikuwa anataka Dhahabi. قال الحافظ الذهبي لا أعلم في أمة محمد بل ولا في النساء مطلقة امرأة أعلم منها. Hiyo ya tibi unayo? Sisi tuko na Dhahabi. Labda kama tuongezee leo faida. Wallahi.
Mwanamke Umu Salama ni mwanamke wa mwisho, mwanamke wa Mtume wa mwisho.
Kufa, naam. Musalama radiyallahu anha. Masmuha radiyallahu anha Hind bintu Abi Umayya. Ambaye jina yake ni Hudhaifa. Al-ghulu. Shataja faida ndio mwenendo ya Mayahudi na Manasara. Naam.
Akasema
Naam, naam. Ulikuwa jana? Sasa nitakana baadhi ya vitu najua. Nini unakumbuka kwa darasa yote mwanzo mwisho? Chochote. Unakumbuka. Amesema yako. Ina. Gani hiyo yako nataka hata nijue gani? Ngoja wewe. Gani?
Aisha radhiallahu anha ndio aliolewa kwa bikra.
Naam. Wale wengine bimaana walikuwa wameshaolewa sayibat.
Sema Umu Habiba Ramla binti Abi Sufyan ndio alikuwa mke wa Mtume, ndiye alikuwa ni karibu zaidi kwake kwa ukoo.
Kwa karaba. Nani amesema?
Umu Habiba
Jina yake nani? Umu Habiba, masmuha
Ramla binti Abi Sufyan.
Ramla binti Abi Sufyan. Abu Sufyan masmuhu Sakhr ibn Harb.
Sasa ndio fungua mlango wa shule
Taswir zawati al-arwah ni kitu amekatazwa.
kutojenga kaburi katika msikiti.
Naam. Na msikiti ambayo iko na kaburi ndani mtu asali salani batil. Naam, ingia hivi. Hapana, hapana, sio wewe. Umetoka kwa una mziba huyu hapo nyuma yako. Sitaki mtu akue nyuma ya mtu.
Alisema kwa hiyo hadithi ya pili, Mtume alikuwa Khadija alikuwa mke wa kwanza wa Mtume, alafu alikufa wa kwanza, alafu Umu Salama alikufa wa mwisho.
Sawa kabisa. Mtume aliulizwa akasema anapenda Aisha na wanaume Abuha thumma Umar. Naam. Na hawa marafidha wanawachukia na sisi tunawapenda. Yani Aisha radhiallahu anha, Abubakar radhiallahu anhu na Umar radhiallahu anhu.
Umu Salama alikuwa mke
Sasa hii inarudia yote. Msalama amekuwa mke wa mwisho. Ndio imerudia yote. Hamna kitu kingine?
jina Aisha.
Jina Aisha. Sio anaitwa Aisha, hapo tupatie faida.
Aisha binti Abdullah.
Aiyo. Yani Abubakar Abdullah bin Uthman.
Kama hiyo faida na hii nikaa ya Umu Habiba
Alisimamia mahari yake na nini, akalipa gharama zote. Najashi. Najashi ni sahaba rahimahullah.
Kuwa Aisha alikufa mwezi wa Ramadhani
Mwezi wa Ramadhan 15 58 jana.
Ni sunna ya Mayahudi na Manasara.
Nini?
Ni sunna ya Mayahudi na Manasara.
Ishataja hiyo. Kulu ishataja. Ni sababu ya halaki.
Kweni faida kutubu hadi faida. Wake za Mtume katika mpangilio, Mtume alioa nani wa kwanza mpaka wa mwisho, na nani alikufa wa kwanza na nani alikufa wa mwisho. Hadhihi ni alfawaid ya darasa leo. Mko tayari? Kalamu iko mkononi, nastafid. Wa kwanza, mke wa kwanza wa alayhi salatu wasalam, first wife ambaye alimuoa Muhammad bin Abdullah, Khadija bint Khuwailid. Khadija bint Khuwailid. Faida katika Khadija, tazawaja an-nabi sallama Khadijata qabla al-bi'tha. Mtume alimuoa Khadija kabla al-bi'tha, kabla hajatumwa, kabla utume. Wakati anamuoa Khadija sio mtume, salawatu rabbi wa salam alayhi. Watufiyat Khadija, alikufa kabla al-hijra. Khadija bintu Khuwailid alikufa kabla al-hijra bi 3 sinin, kabla al-hijra kwa miaka 3 alikufa radiyallahu anha. Mtume alimuoa akakaa na yeye kabla hajafanya hijra. Tumeelewana? Alipatiwa utume alikuwa na 40 years. Kabla hajafanya hijra akakaa Maka miaka 13, yani akikuwa na 50 years ndo Khadija alikufa kabla hijra kwa miaka 3. Waqila ghaira dhalik, na kuna kauli zingine, lakini hadha aqrab. Tazawaja Sauda, wa pili ni Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a, Zam'a kuna aina tau almarbut. Sauda bintu Zam'a, Sauda bintu Zam'ata tazawaja Sauda radiyallahu anha baada wafati Khadija. Baada Khadija kufa, Mtume alimuoa Sauda kabla alhijra. Hiyo wakati Mtume baada alikuwa Maka, kabla hajaenda Madina akamuoa pia Sauda baada ya kufa Khadija radiyallahu anhuma. Watufiyat Sauda, akakufa sana mwaka wa 54 Hijiria, 54. Yani alikuwa na Mtume Makka na akakuwa na Mtume Madina, na Mtume alikufa akamwacha Sauda akikuwa hai. Tauliza baadaye wake za Mtume aliyekufa akikuwa hai, yeye alikufa akamwacha bado yuko hai. Sasa Mtume alikufa 11 Hijiria na Sauda alikufa 54. Na Sauda alikuwa mkubwa kiumri, lakini wakati aliona kama Mtume anataka kumfungua akaambia Rasulullah, usinifungue, nibaki tu mke wako, na zamu yangu nimempatia Aisha. Ile siku unakuja kwangu nenda kwa Aisha, lakini usinipalike. Alikuwa akila, sio akila radhiallahu anha. Wewe ubaki wewe ni mke wa Mtume fi dunia wal akhirah, ukiwa naye katika janna. Ni mchezo au sio mchezo? Ni kazi kubwa sana. Sauda bintu Zam'a radhiallahu anha. Andika mwaka, nitakuuliza nani alikufa mwanzo nani alikufa mwisho. Unajua kuna watu wengine mathematics ni shida. Khadija unasikia alikufa kabla ya hijra. Unajua it's obvious number 1, sio? Sauda ni 54 Hijiria. Utaangalia nani kabla nani. Hiyo ni maswali nitawaachia nyinyi munijibishe na mpange in the numbers. Nani alikufa wa kwanza, nani alikufa wa pili, nani mpaka mwisho. Inshallah leo darasa ni hiyo. Mtume alifanya aqd ala Aisha radhiallahu anha kabla alhijra. Mtume alimfanyia aqd Aisha na kabla alhijra, wabana biha fi sanati alula. Baadhi wanasema ni mwaka wa kwanza, wengine wanasema mwaka wa pili. Bana bimaana dakhala biha jamaaha. Sasa Mtume alimfanyia aqd Aisha akikuwa Makka, lakini alimuingilia akikuwa Madina.
Miaka 6 kafanya akdi wakikuwa Maka, akamwingilia akikuwa na miaka 9 wakikuwa Madina. Hawa ni wanawake watatu, akdi zao na nikahi zao Mtume alifanya akikuwa Maka kabla hajaenda Madina. Hawa waliobakia wote ni Mtume akikuwa Madina. Hawa waliobakia wote Mtume alioa baada ya Madina. Sasa sidhani wote alioa akikuwa Maka. Sawa? Sawa Sheikh. Watatu ni Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq. Hawa watatu tulishataja, na Aisha ni mwanamke msichana aliolewa, mke aliolewa na Mtume salama akikuwa bikra. Bimaana Khadija alikuwa ameolewa, Sauda alikuwa ameolewa, hawa wengine. Wa Hafsa bintu Umara, wa Hafsatu bintu Umara, Hafsa tazawaja Hafsa. Wanne, number 4 kwa list ni Hafsa. Number 4 ni Hafsa. Hizi vita kana mjue ya talib ilm, sio na bahatisha bahatisha. Hafsa fi sana thalitha min alhijra, Mtume alimoa mwaka wa 3 Hijiria. Salah, Mtume alikuwa wapi? Madina. Ukisikia tu Hijiria, Hijiria yako wapi? Madina. Sasa namba 4 ni nani? Hafsa, na ni mwaka wa 3 Hijiria. Kwanza nimeruka Aisha. Aisha bana bia sanati ula watufiyat. Aisha alikufa sana mwaka wa 58, 58. Yani Aisha alikufa baada ya nini ya Sauda, si ndio? Sauda ni 54. Aisha alikufa 58. 4 years baada ya Sauda kufariki. Sasa Aisha amekufa baada ya Sauda radhiallahu anha. Hafsa Mtume alimoa fi sanati thalitha min alhijra watufiyat, akafa Hafsa watufiyat sana, alikufa 45. Hafsa yenye mnamsikia alikufa 45 min alhijra, 45. Yani Hafsa alikufa kabla Aisha, sio? Lakini baada ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyo ni number 4. Sawa. Number 5, Zainab bintu Khuzaim. Zainab bintu Khuzaim ni mke wa tano Mtume anamuoa kwa list. Zainab bintu Khuzaima radhiyallahu anha fi sanati thalitha lilhijra, mwaka hiyo ya tatu. Kuna wakati mwaka moja Mtume anawezoa wanawake wawili, wanatofautiana tu mwezi. Sawa. Sasa mwaka wa tatu alimuoa Hafsa, hiyo hiyo mwaka wa tatu kaongeza salawatu rabbi wa salamu alayhi nani? Zainab bint Khuzaima radiyallahu anha fi sanati thalitha lilhijra wa tuwfiyat, akafa nani huyo? Zainab bint Khuzaima sana mwaka wa 4 min alhijra, yani kaolewa mwaka wa tatu, kafa mwaka wa 4 radiyallahu anha. Huyo alikufa kabla Mtume au baada? Kabla. Sawa, mwaka wa 4 Mtume alikuwa hai, kwa sababu Mtume alikufa 11 Hijria. Sasa min alfaidati weka kando, Khadija alikufa kabla Mtume, sio? Na pia nani? Zainab bint Khuzaima alikufa kabla Mtume hajakufa. Yani hawa wake wawili Mtume akawazika akikuwa hai. Wake zake wakikufa yeye mwenyewe akikuwa hai hajafa, ama wengine walikufa baada. Wa Ummu Salamata Hind bintu Abi Umayya, Hind bintu Abi Umayya, huyo ni wa sita. Ummu Salama namba 6, Mtume alimoa wa sita katika orodha ya wake za Mtume, anaitwa Hind bintu Abi Umayya. Hind bintu Abi Umayya tazawaja, Mtume alioa Umma Salama radhiallahu anha fi sanati rabi'a, mwaka wa 4 Hijria, mwaka wa 4 Hijria. Watufiyat, akafa Ummu Salama mwaka wa 59, mke wa mwisho aliyekufa katika wake za Mtume 59 Hijria radiyallahu anha. Wa saba Zainab bintu Jahsh, Zainabu bintu Jahsh radiyallahu anha Tazawaja ay an-nabii sallama Zainaba bint Jahsh, Mtume alimoa Zainab bint Jahsh fi sanati al-khamis, mwaka wa 5 Hijria. Watufiyat, akafa. Huyu ni Zainab mwingine, wewe usichanganye maalumat. Kuna Zainab bint Khuzaima, huyu anaitwa Zainab bint Jahsh. Zainab wawili, mmoja anaitwa Khuzaima na mwingine anaitwa Jahsh. Wanawake wawili tofauti hawa. Mwingine aliolewa mwaka wa 3 na huyu mwingine akaolewa mwaka wa 5 Hijria, Mtume akikuwa Madina. Watufiyat, akafa Zainab bint Jahsh. Huyo ndio anakuwa anajisifu radhiallahu anha, ameozeshwa na Allah tabarak wa taala, wengine wakiozeshwa na baba zao. Zainab bint Jahsh mwaka alikufa sana mwaka wa 20 Hijiria. Alikufa kabla au baada ya Mtume? Mwaka wa 20 baada 20 Hijiria alifa, yani mwaka 9 baada ya Mtume kufa, baada ya mume wake kufa kwa miaka 9 pia alifariki. Wanane, Juwairiya bint al-Harith, Juwairiya bint al-Harith fi sanati al-khamisa min al-hijra, mwaka wa 5 katika Hijri. Watuwafiyat, akafa Juwairiya bint al-Harith, Juwairiya bint al-Harith sana al-khamisa min al-hijra. Watuwafiyat, akakufa sana mwaka aliyekufa Juwairiya ni 57 min al-hijra, 57 Hijria Juwairiya. Wa tisa, Ummu Habib wa Ummu Habibata, nani jina yake? Ramlatu bintu Abi Sufyan. Wa tisa ambaye alimoa alayhi salatu wasalam Ramla bintu Abi Sufyan fi sanati sabia, aliolewa mwaka wa 7, sabia, mwaka wa 7 min alhijra. Watuwafiyat, na akafa radiyallahu anha mwaka wa 44, 44. Umu Habiba amekufa mwaka wa 44 Hijiria. Wa 10, Safia bintu Huyai, ya iko mbili, Huyai, Safiyatu bintu Huyai, Huyai ya ni mbili, ha na ya mbili, Huyai, Huyai, Safia bintu Huyai. Mtume tazawaja Safiyata, Mtume alimoa Safia radiyallahu anha fi sana sabia, mwaka wa 7 vile vile, lakini baada ya Umu Habiba anashindania mamwezi. Watuufiyat sana, alikufa Safia mwaka wa 52 min alhijra. 11 ambaye ni mke wa mwisho, the last Mtume alioa, hajaoa baada yake. Huyo ndio wa mwisho, Mtume hajaoa mke mwingine baada yake. Maimuna bint al-Harith, wa mwisho Mtume kuoa na kufunga chapter ya kuoa ni huyo Maimuna bint al-Harith wa 11. Maimuna aliolewa fi sanati sabia, mwaka wa 7 Maimuna anaolewa radiyallahu anha, baada umra al-qada min al-hijra. Wa tuwfiyat sana, na kafa Maimuna ya 61. Maimuna ndio mwisho, sio 61 Hijria. Inasema hapa tuwfiyat sana 59 Hijria. Ta confirm Maimuna date aliyekufa.
Hii inasema, naona kuna wahamu hapa. Hii inasema tuwufiyat, yani Maimuna Umm Salama tuwufiyat fi sana 62, 62, 62, wadufinat bilbaqi'. Tulikuwa tunasema 59, sio 62. Hivi vitabu zote mbili ni Abdul Khaliq. Hii ni ile sual 100 sual wa jawab lisighari tulab fi al-aqidati was-salati was-sira wal-adab, na hii pia ni yake Tanwirul Afham. Nadhani hii nako na simu anaweza kutaakad hapa hapa tukikoma, nako na simu anaweza angalia. Akaangalia Maimuna ni 60, 61 na Umu Salama ni 62. Naam. Sasa kwa mpangilio number 1 ni nani? Ha? Khadija. Number 2 Sauda, kuolewa anasema. Number 3 Aisha. Number 4 Hafsa. Number 5 Zainab bint Khuzaima. Number 6 Umu Salama Hind bint Abi Umayya. Namba 6 hiyo. Namba 7 Zainab bint Jahsh. Namba 8 Juwairiya bint Harith. Namba 9 Umm Habiba Ramla bint Abi Sufyan. Namba 10 Safiya bint Huyay. Nani anaweza kusema mpangilio wake bila kuangalia kitabu? Man yastati an yuhawila, tuone mtu ambayo ako very sharp. Kama nawapatia dakika moja, hebu angalia alafu niambie bila kuangalia. In order. The first wife to the last. The first to the last. Andikeni hii bait. Wangapi kwanza walikufa mtume akikuwa hai? Wangapi walikufa mtume akikuwa hai? Khadija binti Khuwailid, kadhalika Zainab binti Khuzaima, sio? Naam. Andikeni bait ametaja Sheikhuna Fathul Qadir hafidhahullah. Anasema Sheikh hafidhahullah, nadhm azwaj Nabi sallama allati tufiya anhunna bi'tibari al-awlawiyya fi al-wafati ba'da. Nani alikufa baada ya mtume? Hii itatusaidia sana. Alafu muangalie na hizi numbers muone kama ina match, sawa? Anasema Sheikh hafidhahullah, mata an-nabiy al-Mustafa, naandika bait sasa. Mata an-nabiy al-Mustafa khairul bashar. Sharti ya kwanza, mata an-nabiy al-Mustafa khairul bashar an Zainab Safiyatin binti Umar. Unaweka koma sasa, utaandika Safia za Zainab Safia, unaweka ile inaitwa nini, koma. An Zainabin tik, unaweka koma. Safiyatin, huyo ni mke mwingine, unaweka koma. Binti Umar, unaweka koma, unaweka full stop. Twende baiti ya pili. Hiyo ni baiti ya kwanza, shatri ya kwanza na ya pili. Waramlatin waramlatin waramlatin, unaweka koma. Binti Abi Dhira au Dharar Maimunatin binti Abi Dhirar Maimunatin, weka koma. Wasaudatin wasaudati wasaudati Naweka koma. Ya qari, ya qari, hiyo imeisha hivyo. Twende kwa beiti ya mwisho. Aishatin, Aishatin Wahinda, naweka koma Aisha, sio Wahinda zakiyati. Hiyo ni shatri ya kwanza ya bait. Shatri ya pili, wahakadha wahakadha tartibu fi lwafati. Tuangalie sasa, tuangalie mata nabiyu lmustafa. Andika mahali kwa exercise book yako, how they walikufa kwa mpangilio baada ya mtume. Mata nabiyu lmustafa khairu lbashar an Zainabi, an Zainabi number 1. Usiniulize Khadija iko wapi Sheikh. Hawa ni wale walikufa baada ya nani? Baada ya Mtume sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam, sio kabla ya Mtume. Sasa unaondoa nani? Mbona sioni jina ya Khadija? Sheikh, hawa ni baada ya Mtume kufa. Sasa ondoa number 1 kufa katika wake za Mtume Khadija, si ndio? Number 2 ni nani? Zainab bintu Jahsh, sawa? Zainab bintu Khuzaima, afwan. Haya, tukuja kwa hawa wengine sasa baada ya Mtume. Sheikh ameandika kwa sababu bait ni hivyo. Mata sala Mustafa khair bashar an man amekufa akawacha nani nyuma? Sasa wa kwanza kufa Khadija, wa pili kufa ni nani? Zainab bintu Khuzaima mwaka wa ngapi? Mwaka wa nini? Akakwambia an Zainabi. Sasa weka paragraph kando. Hawa wawili Khadija na Zainab bintu Khuzaima walikufa Mtume akikuwa hai. Sasa baada ya Mtume kukufa, andika hii list wanawake ambayo Mtume aliyowacha hai baada yeye mwenyewe kufa, Muhammad bin Abdullah. Akakwambia wa kwanza aliyekufa after the prophet, baada ya Mtume sallama aliyekufa, akakwambia mata an-nabiy al-Mustafa khairul bashar an Zainab. Zainab gani ya ikhwa? Zainab bint Jahsh. Hebu angalia kwa hiyo namba umeandika, si ni ukweli yake? Huyu alikufa Zainab bint Jahsh 20, si ndio? Sasa huyo the first one alikufa baada ya Mtume. Mtume alikufa 11 Hijria, akafuatwa na wa kwanza Zainab bint Jahsh mwaka wa 20 Hijria. Sheikh akakwambia Fathul Qadasi an Zainabi wa kwanza, kisha akakufuatishia Safiyatin. Safiya alikufa mwaka wa kuna baadhi ya vitu nitakana, lakini tunataja Sheikh vile alipanga ile. Sheikh anasema Safiya, lakini tutaconfirm na manamba darsa inayokuja inshallah. Yeye anasema wa pili kufa ni Safiya. Safiya, tumeelewana. Kisha akasema binti Umar, anayefuatia ni Hafsa. Baada ya Safiya anafuatia Hafsa. Hafsa Sheikh hapa alisema ni 45, sio? Tutaconfirm vizuri inshallah kwa darasa ijayo. Mkumbushe darasa ya Jumamosi, tutaconfirm these numbers inshallah. Tarudi kwa vitabu za tarikh na sira, tutaconfirm zaidi. Lakini tunataja bei. Sasa anasema Zainab kwanza, kisha Safiya, kisha bintu Umar, sawa? Bintu Umar nani? Hafsa. Kisha akakwambia Ramla. Ramla ilikuwa wakati gani? Ramla binti Abi Sufyan. Ramla yanasema Ramla, kisha akakufuatishia binti Abi Dhar Maimuna, kisha akasema anayefuatilia ni Maimuna. Baada ya Maimuna anasema wa Sauda. Maimuna ni ngapi? Kama tu confirm, nadhani kuna kwa hii ya Sheikh, nadhani kuna wafat Sheikh kidogo Abdul Khaliq, nadhani kuna nitakana umakini zaidi. Fathul Qadas naona iko akrab ila sawab, akrab ila sawab. Maimuna alikufa, alafu Sauda. Sauda ni ngapi alitaja Sheikh? Huko tulitaja Sauda ilikuwa ngapi? 54, sio? Ya Qari. Kisha akasema Aisha. Aisha ni ngapi? 58. Alafu akasema Wahinda, kisha nani? Hind. Na huyo ndio alikuwa wa mwisho, tulitaja sio?
Tutataja Hindi ndio mwisho. Umu Salama Hindu bintu Abi Umayya akasema wa hakadha tartibu fi alwafati. Sasa Fathul Qadas amepanga aje? Sheikh Fathul Qadas wa kwanza kukufa baada ya Mtume, maana yake baada ya Khadija na nani? Zainab bint Jahsh. Anafuatiwa nani? Zainab bintu ule Zainab bint Khuzaima, si ndio? Zainab bint Jahsh. Alafu anasema ni an Zainabin, kisha atakufa baada yake Safiyatin, kisha akasema binti Umar ambaye nani? Hafsa, Ramla. Mata Nabii sallam, mata al-Mustafa khair al-bashar an Zainabin, Zainab, kisha akasema Safiyatin, Safiya binti Umar, ani Hafsa, sio? Ramla binti Abi Sufyan, kisha Maimuna, kisha Sauda, kisha Aisha, kisha Hinda. Sawa? Hawa ni wangapi? Wanane, sio? Alafu Khadija na Umu Khuzaima, Khadija na nani? Zainab binti Khuzaima watakuwa 11, sawa? Turudie hizi. Mata an-nabiy al-Mustafa khair al-bashar an Zainabin Safiyatin binti Umar Ramlatin binti, yote unaweka koma hii. An Zainabin koma Safiyatin, namba 2 ni Safiya mwenye alikufa baada ya Mtume, binti Umar Hafsa Ramla binti Abi Bakr Maimunatin Maimuna wa Saudatin Sauda ya Qari, kisha Aisha, kisha Aisha wa Hinda na Hind, ndio Zakiyat. Wa hakadha tartibu fi alwafat, hakadha qala shaykhuna. Huyu ni mwalimu wangu Fathul Qadas amenifundisha, na mimi naona Fathul Qadas aqrab ila sawab, lakini pa confirm inshallah. Na pia confirmuni Jumamosi nimewapatia kitu bahthi, sio wake za Mtume in orders waliokufa, sio in numbers. Kuolewa ni hivi, sawa? Wa kwanza ni Khadija, wa pili ni oda ya kuolewa, sawa? Khadija binti Khuwailid, Sauda binti Zam'a, Aisha binti Abubakar, Hafsa binti Umar, Zainab binti Khuzaima, Umm Salama, Hind bint Abi Sufyan, Zainab bint Jahsh, Juwairiya bint al-Harith, Umm Habiba Ramla bint Abi Sufyan, Ramla bint Abi Sufyan, Safiya bint Huyay. Na mwisho kuolewa ni Maimuna bint al-Harith. Maimuna tu bint al-Harith ndio last kuolewa, sawa? First kuolewa ni Khadija. First kukufa na kuolewa yote ni Khadija. Kuolewa ni first na kukufa ni first, sawa? Namba 2 kuolewa ni Sauda, sio? Na kukufa, wa kwanza kukufa nani? Tutatumia ya Sheikh mpaka tuone tofauti yake. Wa kwanza tutatumia Fathul Qadasi. Wa kwanza kukufa nani? Khadija. Wa pili kukufa orders kwa kukufa Zainab bint Khuzaima. Wa tatu Zainab bint Jahsh, au Zainab wanafuatana, sawa? Wa nne Safiya, wa tano Hafsa, wa sita Ramla, wa saba Maimuna, wa tisa Sauda, wa 10 Aisha, wa 11 Hind. That is the order ya kuzaliwa, ya kukufa na kuolewa navyo. Watoto wa Mtume sallam kwa order. Wa kwanza Qasim. Andikeni Qasim. Ndio tunasoma dini, si ndio? Qasim. Sheikh anasema ulida wa mata bi Makkah qabla al-bi'tha. Alizaliwa na akakufa Maka kabla hata mtume hajapatiwa utume. Kabla hajapatiwa utume alizaliwa na akakufa. Anaitwa Qasim. Qasim ibn Man? Sasa mtu ajabu atajibu. Qasim ibn Man? Ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Wa kwanza in order watoto wa mtume, ukiambia mtu taja in order unanichezea bwana, unanionaje? Sasa hujui. Qasim kwanza alizaliwa na akafa kabla hata mtume hajapatiwa nini utume. Alizaliwa wapi? Makka. Akakufia wapi? Makka. Wa pili Zainab. Wa pili ni Zainab. Ulida qila ulidat qabla al-bi'tha bi 10 sinin. Alizaliwa kabla al-bi'tha. Kabla al-bi'tha yani kabla mtume hajapatiwa utume kwa miaka 10. Yani wakati anazaliwa mtume alikuwa na 30 years. Alikuwa 30 years, sio? Kwa sababu mtume alipatiwa kwa na 40 years. Kabla mtume hajapatiwa utume alizaliwa before bi'tha for 10 years. Yani mtume alikuwa na 30 years. ولدت زينب قبل البعثة ب10 سنين وتوفيت سنة 8 للهجرة. Alikufa mwaka wa 8 Hijria. Zainab Alikufa mwaka wangapi? 8 Hijria. Mtume alikuwa hai ama amekufa? Hai. Sawa. Sasa Qasim alikufa mtume akikuwa hai Makka. Zainab amekufa Madina mwaka wa 8, sio? Ruqayyato. Hii maneno ya maajabu ajabu, sijui Rukia, Rukia, Rukia ndio nini? Pale kinasema wake za mtume kuna Rukia, Rukia dala. Baada ya Rukia. Wewe Sheikh Dayo Rukia, Rukia ndo nani? Rukia, Rukia anaitwa Ruqayya. Ruqayya. Na yale iko na tashdid, na qaf iko na fatha, Ruqayya. Ruqayya. Sio Rukia. Sio. Fatima, unajua Umu Kulthuma. La ilaha illa Allah. Ukisikia na mtu anaongea mbele ya watu anatikita kichwa. Umu Kulthuma, Umu Kulthuma ndo nani? Umu Kulthuma. Rukia. Fatuma. Aji. Sasa tunaandika kwa uzuri. Zainabu, Ruqayyatu, Ruqayya. Iko na shadda hiyo ya Ruqayya. Na taul marbut. Ruqayya. Ruqayya. Ruqayya qila ulidat qabla al-bi'tha. Alizaliwa kabla mtume hajapatiwa utume bisabi sinin, kwa miaka 7. Mtume alikuwa na miaka ngapi? Alipatiwa utume akiwa na 40 years before nubuwa kwa 7 years. Alikuwa na how old was he? 33. Watuufiyat sana, alikufa mwaka wa pili min hijra. Alikufa mwaka wa pili Ruqayya. Na hiyo wakati mtume alikuwa anatoka katika vita Badr, ndio Waislamu wameshinda na huko binti wake anakufa, na Uthman hakuenda vita radhiallahu anhu, vita Badr, kwa sababu alimwacha na binti wake, akamwambia angalia Ruqayya. Wakati watu wanakuja na furaha, na Ruqayya ndio anamwagiwa mchanga, yani anazikwa. Sawa? Sasa mtume akapata furaha vile vile na nini? Huzni. Ummu Kulthum, Ummu Kulthum, maana Kalthuma hii sijui imetoka wapi. Ummu Kulthum, kaf lam sa waw mim. Ummu Kulthum, Kulthum. Maana ya Ummu Kulthuma sijui imetoka wapi. Ummu Kulthum. Huyo ni wangapi ikhwa? Wanne. Qasim, Zainab, Ruqayya, Ummu Kulthum, wanne. Ummu Kulthum wewe kabla al-bi'tha, alizaliwa kabla al-bi'tha, kabla Fatima, lakini kabla ya Fatima, yani Ummu Kulthum alizaliwa kabla ya Fatima. Hapa kuna khilafu ya ulama wa tarikh. Wengine wanasema Fatima ndio mtangulizi alafu Umm Kulthum. Wanasema Umm Kulthum ndio mdogo, wengine wanasema Fatima ndio mdogo. Yale nafsi inatulia, Fatima ndio mdogo, Umm Kulthum ni kabla. Na tulisoma katika review za Zulmiyya, tunakumbuka? Naam. Sasa Umm Kulthum anazaliwa kabla al-bi'tha. Umm Kulthum pia kabla mtume hajafika 40 years. Wote watoto wa Khadija. Yaani anapata Qasim, kisha anazaliwa Zainab, kisha Ruqayya, kisha Umm Kulthum. Bado mtume hajakuwa nabii yani. Kabla nubuwa. Sawa? Wa Fatima, Fatima, Fatuma. Wasoma Fadumo, hakuna Fadumo, kuna Fadumo. Fatima, fa iko na fa, Fatima, Fatima. Fatuma. Sasa mimi sijui mtoto wa mtume anaitwa Fatuma sijui. Unajua Fatima, Fatima. Fatima, Fatima. Ule kabla al-bi'tha, biqalil, kabla al-bi'tha kwa muda mchache. Na Sheikh hajataja bidhaa tarehe ngapi. Watuwafia kwanza tumesema nani? Turudi hapa. Kwa nani? Umm Kulthum alikufa mwaka ngapi? Tuwafia sana mwaka wa 9. Mtume Uthman alioa Ruqayya kisha akaoa Umm Kulthum. Umm Kulthum alikufa tarehe 9 mwaka wa 9 Hijiria. Mwaka wa 9? Mwaka wa 9 Hijiria. Fatima tuwafia sana 11. Fatima alikufa mwaka ambaye mtume alikufa mwaka wa 11, lakini walitofautiana kwa mwezi. Alikufa mwaka wa 11 na mtume alikufa mwaka wa 11. Mtume alikufa Rabiul Awwal na Fatima akakufa baada mwezi 9. Mwaka the same same year Hijiria, lakini baada mwezi 9, mwezi 6. Mwezi nimesema nini? 6. Na mnaniambia baada mauti abiha bi 6 ashhur. Baada baba yake kukufa. Baba yake ni nani? Abdi Nur Muhammad ibn Abdullah Abu al-Qasim sallallahu alaihi wasallam. Ibrahim, mtoto wa mtume Ibrahim radiyallahu anhu, na wote radiyallahu anhum.
Wa saba hapana, sasa kabla afwa, baada ya Fatima ni Abdullah. Abdullah ulida wa mata bi Makka baada al-bi'tha. Sikizeni, Abdullah alizaliwa Makka akafa Makka baada ya mtume kuwa mtume. Ndio wanamuita Atahir Tayyib, Atahir Atayyib. Nani huo? Man huwa? Abdullah. Abdullah alizaliwa Makka na akafa Makka, lakini tofauti yake na wenzake, eleweni, hawa watano wote kabla mtume hajapatiwa utume. Ama Abdullah na Ibrahim baada ya kukua nabiyun wa rasul, sawa. Ulida wa mata bi Makka baada al-bi'tha. Wa misho na wasaba anaitwa Ibrahim Salih, Ibrahim alayhi salam, ama Ibrahim ibn Muhammad, ati Ibrahim ibn Abdullah, angalia mnamuona inajuaga mtu akitoka darasani. Ibrahim ibn Abdullah, Ibrahim ibn Muhammad, rudi darasani Sheikh. Ibrahim ibn Muhammad wala sana alizaliwa mwaka wa 8 Hijri, watuufia sana akakufa mwaka wa 10 Hijria. Mwaka wa 8 Hijria na akafa mwaka wa 10. Kabla mtume au baada ya mtume? Kabla. Watoto wa mtume kwa oda, namba 1 ni Qasim, namba 2 ni Zainab, namba 3 ni Ruqayya, namba 4 ni Umm Kulthum, namba 5 ni Fatima, namba 6 ni Abdullah, na namba 7 ni Ibrahim. Watoto ni wasaba, vijana watatu, wasichana wanne. Watoto wa Mtume sallama. Na wasita ni watoto wa nani? Khadija. Na moja Ibrahim sio mtoto wa Khadija, mama yake ni Maria Al-Qibti. Nani watoto wa Khadija? Ukitaka tu kutumia akili ya kuzaliwa, hao wote ni wa Maka kwa sababu Khadija alikufa Maka, sio? Sasa ujue Qasim, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima na Abdullah, watoto wa sita wote walizaliwa Maka. Sawa? Alizaliwa Madina ni mmoja tu ambaye ni Ibrahim. Kwa oda sasa, Qasim number 1, Zainab number 2, Ruqayya number 3, Umm Kulthum number 4, Fatima number 5, Abdullah number 6, Ibrahim number 7. Kwa kukufa number 1 ni nani? Taka akili ya kuzaliwa hapa sasa. Nani alikufa wa kwanza na nani alikufa wa mwisho? Unataka kutaja yote? Barakallahu fika. Hapa ni akili pia kuzaliwa. Wa kwanza kufa Qasim. Mashaallah. Anataja wa kwanza kukufa ni Qasim, wa mwisho ni Fatima. Sheikh, tunataka oda. Wale watano wako katikati ndio waliendaje sasa? Sawa, umepata yote very tick tick. Wa kwanza kukufa ni Qasim, tick. Na wa mwisho kukufa ni Ibrahim, tick. Wa mwisho kukufa ni nani? Fatima. Sawa. Ametaja number 1 na number last kukufa. Na anataja hapa katikati. Narudia ili mtu afahamu. Tumesema kukufa, angalia manamba za kukufa. Namba za kukufa. Zainab 8 Hijria. Sawa? Ruqayya 2, Ruqayya 2. Sawa? Umm Kulthum 9 Hijria, Fatima 11 Hijria. Tumeelewana? Abdullah kabla hajatoka Makka, mata wulida wa mata bi Makka baada al-bi'tha. Hawa alikufia Makka. Ibrahim 8. Sasa nani amekufa? Wa kwanza ni Qasim. Qasim wulida wa mata bi Makka kabla al-bi'tha, kabla hajapatia utume mtume. Zaliwa na akakufa kabla hajapatia utume. Number 1. Wa pili ni Abdullah. Alizaliwa wulida wa mata bi Makka baada al-bi'tha. Hawa wawili wamekufia yuko wapi? Makka. Qasim na Abdullah. Tumebakia na watano ambayo wanakufia Madina. Tuende kazi.
Watatu maana ile maneno sasa. Ruqayya. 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 Mwaka wa pili. Sasa namba 3 kukufa ni Ruqayya. Wa kwanza kufa ni Qasim, wa pili ni Abdullah, wa tatu ni Ruqayya. Wanne ni Ibrahim. Mbona umemtanguliza kwa Zainab? Tayib, wewe uko sawa. Ukweli. Ibrahim alikufa mwaka wa 10. Sasa Zainab, Sheikh Zainab ndo alitangulia. Zainab ni 8, Ibrahim ni 10. Gani mbele? Naam. Sasa Zainab alafu Umm Kulthum mwaka wa 9, alafu Ibrahim, alafu Fatima. Andikeni the slow learner. Ndio wote ni wanafunzi wangu, mtafanyaje? Sasa wakukufa wa kwanza andika Qasim, wa pili Abdullah, wa pili kukufa Abdullah, wa tatu kukufa Ruqayya, wa tatu kukufa Ruqayya, wanne kufa Zainab, wanne kufa Zainab, watano kufa Umm Kulthum, watano kufa Umm Kulthum, Umm Kulthum, watano kufa. Wa sita kufa Ibrahim, Ibrahim, na wa saba na wa mwisho kufa, ambaye ni wa mwisho kufa katika watoto wa Mtume sallama ni Fatima. Sawa? Turudia mwisho kwa oda ya kuzaliwa Qasim, Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima, Abdullah wa Ibrahim. Ama the orders ya kufa, wa kwanza kufa ni Qasim, wa pili kufa ni Abdullah, wa tatu kufa ni Ruqayya, wa nne kufa ni Zainab, wa tano kufa ni Umm Kulthum, wa sita kufa ni Ibrahim, na wa saba kufa ni Fatima radiyallahu anhum. Kulluhum min Khadija illa Ibrahim famin Mariyata al-Qibtiyyati. Sawa? Sawa? Sasa watoto wa sita ni wa Khadija, mmoja ni Maria Qibtiyya, na hawa wa watoto wa sita wote wamezaliwa Makka, mmoja ndo amezaliwa Madina. Sawa? Wa vijana watatu Qasim, Abdullah na Ibrahim. Hii ni katika fawaid katika hii, faida katika hii. Faida katika hii pia, Qasim na Abdullah walikufia wapi? Makka. Sawa? Hawa wengine ndio wamekufia wapi? Madina. Faida hapa, watoto wa Mtume salama wote walikufa kabla Mtume isipokuwa moja. Hao wote walikufa kabla Mtume isipokuwa Fatima. Yaani Qasim alikufa kabla Mtume na Zainab na Ruqayya na Umm Kulthum, tumeelewana, na Abdullah na Ibrahim. Wasita walikufa kabla Mtume, mmoja tu alikufa baada ya Mtume ambaye ni Fatima radhiallahu anha, naye hajakaa sana, alikufa baada ya Mtume kwa mwezi sita. Kwa mwezi sita. Sawa? Na kuna wale walizaliwa kabla al-bi'tha. Na kuna wale walizaliwa baada al-bi'tha. Kina Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima walisilimu na sawa? Fahimtum? Hiyo ndio darasa yetu ya leo. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka.